Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti ambazo andika habari za michezo na burudani leo Jumanne Septemba 2, 2025. Mimi ni Billy Daima na nianze na gazeti la Mwanaspoti katika kurasa zake za michezo na burudani hii leo linaandika winga mpya Yanga ashtukia, mziki uliopo kambini wa muamsha afanya jambo, lakini mtego wa Fadlu atoa msimamo kwa mastaa wapya, na Gamondi kwa Aucho na Chama subirini muone. Ni habari kutoka gazeti hili la Mwanaspoti. Na kimataifa, Arteta aanza kisingizio England. Ni kiliacha gazeti hili na tupia macho gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani linaandika kamati tumepata somo chani, soka walemavu wa ishukuru serikali, Yanga Princess ya mbakisha Muabesh. Na gazeti la Uhuru ukweli daima kurasa zake za michezo na burudani linaandika serikali ya piga vita jezi feki, Yanga ya pania msimu wa 2025-26. Lakini gazeti la michezo Nipashe katika kurasa zake za michezo na burudani leo linaandika Folz azitaka rekodi za Gamondi kwa Simba, aja na programu 4 akiandaa Yanga kwa ngao ya jamii, asema anataka kuendeleza Fadlu na mikakati Simba mechi za Kafu. Katika gazeti hili habari hizo na nyingi zaidi zimeandikwa. Lakini Simba yazindua rasmi uzi wake mpya wa kutumia msimu wa 2025-26, kikosi cha ingia kambini jana. Msigwa atia neno. CECAFA Kagame Cup kuanza kutimua vumbi leo. Msigwa aridhishwa na kikosi cha Taifa Stars ambacho kimeitwa kambini kwa ajili ya mchezo wa kufuzu kushiriki kombe la dunia. Lakini gazeti la Machinga katika kurasa zake za michezo na burudani linaandika Kapombe tuna jezi zenye viwango, ananukuliwa hapa Shomari Kapombe katika uzinduzi wa jezi za Simba kwamba wana jezi za viwango. Lakini JKT Queen ya jipanga na michuano ya CECAFA, Makame ajipanga kuibeba Tabora United. Katika gazeti hili habari hizo utazipata na nyingi zaidi. Lakini gazeti la Taifa Tanzania katika kurasa zake za michezo na burudani linaandika benchi la ufundi Taifa Stars la watupia lawama waandishi wa habari. Ni lawama zipi hizo? Katika gazeti hili utafahamu. Lakini Manara, siwezi kurudi Simba, moyo wangu upo Yanga. Aucho, nimevutiwa na projekti ya Singida Big Stars. Serikali ya wataka mashabiki wa Simba kuacha kununua jezi feki. Usajili 10 ghali zaidi Uingereza. Isak wa 4 duniani. Lakini Bayer Leverkusen mechi 2 tu ya mfukuza kazi Erik ten Hag. Katika gazeti hilo linaandika hivyo. Nalitupia macho gazeti la Dira kurasa za michezo na burudani linaandika Kapombe, Simba tuna jezi bora, lakini Makambo nimekuja na Mungo kufunga. Mahima aitwa timu ya taifa Burundi. Lakini Msigwa, klabu ziwalinde wawekezaji. Rwegasira awaahidi Simba mchezaji wanayemtaka. Kitambi kocha mpya Fountain Gate. Na katika habari za michezo na burudani kimataifa, Liverpool yafunga usajili kimafia. Na gazeti la Jamvi la Habari katika habari zake za michezo na burudani linaandika Msigwa awaomba mashabiki kununua jezi original, kazi Simba professionalism, hana uchawa, Alikiba huyo. Lakini kiungo wa Yanga kuibukia Singida Black Stars. Katika gazeti hili habari hizo na nyingi za michezo zimeandikwa. Na gazeti la Mwanahalisi lenyewe linaandika Makambo nimekuja na Mungo kufunga, Dijuma ashindwa kufuzu majaribio AC Vita, Maimana aitwa timu ya Burundi, Mangungu jezi Simba zina ubora.
Lakini gazeti la michezo la Jamhuri katika kurasa zake za michezo na burudani leo nahitimisha nalo ambalo limeandika Chani imeacha somo Tanzania. Katika habari za burudani ni TID atumia darasa kutengeneza mkwanja. TID atumia darasa kutengeneza mkwanja. Nimekupitisha kwenye kurasa za magazeti ambazo andika habari za michezo na burudani leo Septemba 2. Hii ni Mandai Online TV, mimi ni Billy Daima.